Jitihada za uhifadhi wa mazingira ikiwa ni pamoja na utunzaji wa maeneo haya ya ardhi oevu ambayo pia ni vyanzo vya maji katika maeneo yetu, na ndio maelekezo pia ya ofisi ya Makamu wa Rais kwenye uhifadhi wa mazingira ikiwa ni pamoja na utunzaji wa vyanzo vya maji. Tuhakikishe tunaendelea kupanda miti kadri tuwezavyo na tusikate miti bila kufuata utaratibu, lakini maeneo yote ambayo yametengwa kama hifadhi pamoja na ardhi oevu yasivamiwe, yaendelee kulindwa na yaendelee kubaki salama wakati wote, na ni kwa ajili yetu, lakini pia kweli kwa ajili ya vizazi vijavyo kama alivyoeleza mtaalamu hapa wakati anawasilisha taarifa. Eneo hili liongezwe mabango, mabango manne hayatoshi, yaongezwe mabango kwenye kila upande, kuwe na mabango mawili mawili, kwa yake kuwe na mabango 8. Mwenge wa Uhuru. Na utekelezaji huo unafanyika kuanzia leo kufika kesho jioni. Nilikuwa katika eneo la mkesha, kamanda TAKUKURU wa wilaya ataleta taarifa ya utekelezaji wa maagizo haya. Mwenge wa Uhuru. Mwenge wa Uhuru safi. Tunachukua na video kuangalia namna watu wanapandikiza hayo mabango katika maeneo yote ambayo yameelekezwa na Mwenge wa Uhuru. Hongereni kwa kutunza mazingira na Mwenge wa Uhuru uko tayari kuendelea na ratiba inayofuata.
Mradi wa hifadhi ya eneo oevu kijiji cha Mlale umetembelewa na kukaguliwa na ndugu Godfrey Mzava, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, tarehe 3 mwezi wa 9 2024. Mwenge wa Uhuru oye!